Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ya pekee ambayo Bwana ametupa ya kuweza kushiriki pamoja katika maombi haya, na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya maombi haya ambayo Bwana ametupa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho tunakitazama ni neema ya kustahimili katikati ya mashambulizi na upinzani. Neema ya kustahimili, neema ya kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 na ule mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 4 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu. Msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu. Hebu sema ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo huwa yanainuka na kuna mambo huwa yanatokea, na we mwenyewe ukiyatazama katika jicho la kibinadamu, ukiyatazama katika namna ya kawaida, ukijaribu kuyafikiri, yanashangaza, yanashtua, yanaogopesha, yanaweza kuharibu hata kibali cha kwako binafsi mbele za Mungu. Yanaweza yakakusababishia hata kumkufuru Mungu. Anasema wapenzi, msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Nini ninachotaka kusema? Kuna majaribu huwaga yanakuja kwenye maeneo tofauti tofauti. Yanaweza yakaja kwenye eneo la familia, yanaweza yakaja kwenye eneo la ndoa, yanaweza yakaja kwenye eneo la uchumi, yanaweza yakaja kwenye eneo la utawala, yanaweza kulingana na mahali Mungu alipokuweka, yanaweza yakaja kwenye eneo la mashamba, yanaweza yakaja kwenye kilimo. Kuna majaribu huwa yanakuja, na yanapokuja yanakujaga kama moto, yanakujaga kama moto. Na wakati mwingine ulikuwa na expectations fulani fulani, ulikuwa na mategemeo fulani fulani, alafu ghafla yale mategemeo au zile expectations zilizokuwepo zinavurugwa. Wakati mwingine ulikuwa unaona kabisa sasa ninaenda kuvuka kwenye hatua fulani, sasa hili jambo linaenda kuzaliwa, sasa hiki kitu kinaenda kutokea. Wakati mwingine ulikuwa unaona kabisa hii ni saa yangu ya kuinuliwa, hii ni saa yangu ya kwenda hatua nyingine, lakini ghafla kila kitu kinazimika, kila kitu kinazimika. Wakati mwingine anainuka mtu tu kwa ujasiri tu mkubwa tu, anasimama kinyume chako, anaanza kuongea tofauti, anaanza kuzungumza kitu ambacho hakipo, na anachokizungumza sio kitu cha baraka kuhusu wewe. Anazungumza kitu kinacholeta fedhea, kinacholeta huzuni, kinacholeta mateso. Anaposema msione kuwa ni ajabu ule msiba ulioko.
Kuna magumu yanapokuja kwenye maisha yetu yanafananishwaga na msiba. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani hilo gumu linapokuja linafanana na nini? Na msiba. Yaani the way utakavyoliombolezea, the way utakavyolitafakari, hauna utofauti na anayetafakari nini? Msiba. Hauna tofauti na anayetafakari msiba. Hata kama hakuna aliyekufa wala hata kama hakuna mazishi yanayoenda kufanyika, lakini kuna namna ibilisi akitaka kumwangusha mtu, kuna namna ibilisi akitaka kumvuruga mtu, kuna namna ibilisi akitaka kumtoa mtu kwenye nafasi, hawezi kuleta kitu chepesi. Hawezi kuleta kitu chepesi. Ibilisi akitaka kukutoa kwenye nafasi, akitaka kukutoa kwenye neema ulio nayo, hawezi kuleta kitu chepesi. Akileta jambo gumu, levo ya hilo jambo inakuwa ni levo ya msiba. Inakuwa ni levo ya msiba. Kwa hiyo kama hautolala usingizi, usione kuwa ni kitu cha ajabu. Natamani uone lile neno ambalo ameanza kulisema. Akati ninasoma huu mstari, ghafla Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha vitu vingi sana. Kwa nini mtumishi wa Mungu aanze na kusema wapenzi, msione kuwa ni ajabu? Yaani kuna namna ukikutana na kitu fulani kigumu, cha kwanza we mwenyewe unabaki unashangaa. Hivi duniani kuna watu wa aina hii? Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe unabaki unashangaa, hivi mtu anaweza fanya hivi? Hivi mtu anaweza fanya hivi? Hivi mimi naweza kukutana na kitu kigumu namna hii? Mimi. Sasa unataka akutane nacho nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kafuatilia kilichomsaidia Ayubu. Kilichomsaidia Ayubu ni kimoja tu. Alipoambiwa kufuru ufe mme wangu, alimwambia mke wake, leo katika siku ambazo umekosea, katika siku ambazo umeenda tofauti, ni leo. Maana leo umezungumza kama mmoja wapo wa hao wanawake wapumbavu. We mke wangu sio mpumbavu, ila leo umezungumza kama, halo. Bwana Yesu asifiwe sana, kama mmoja wapo wa hao wanawake wapumbavu. Kwa nini ninasema hivyo? Ayubu huyo. Nasema hivi kwa sababu sisi ni wakina nani hata tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya? Kwani sisi ni marobot? Kwani sisi ni vyuma? Na sisi watu. Kwa alikuwa anajaribu kumsaidia mke wake aelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anasema, yani mimi ni wakukutana na hiki kitu, yani mimi ni wakufanyiwa hivi. Sasa unategemea afanyiwe nani ambaye sio binadamu? Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana kuna watu wengine wakikutana na vitu vigumu huwa wanakufuru. Kukufuru maana yake hukutegemea kitokee kwako. Of course hatuhitaji kutegemea mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anachotusemesha mtumishi wa Mungu anasema usione kuwa ni nini? Ni ajabu. Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu. Ukiona jambo ambalo hukulitegemea limekuja kwenye maisha yako kukuletea fedhea, kukuletea huzuni, kukuletea mateso, cha kwanza kumbuka baba yako, kumbuka Mungu wako hayuko tayari kuona unateseka. Hata katika hili bado utanikuta ng'ambo ya pili. Hata katika hili nitasimama tena. Hata katika hili. Maana yake nini? Ndio maana yanaposema msione kuwa ni nini? Ni ajabu. Msione kuwa ni ajabu. Usione kuwa ni ajabu unapougua. Usione kuwa ni ajabu. Usione kuwa ni ajabu ukitapeliwa. Halo. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Usione kuwa ni ajabu mshahara wako ukisimamishwa. Usione kuwa ni ajabu. Usione kuwa ni ajabu. Usione kuwa ni ajabu kwenye biashara uliyotegemea ungepata faida kubwa na hujapata kitu. Usione kuwa ni ajabu. Ulitegemea hiyo kazi ingekuwa ya kwako.
Na akachukua mtu mwingine. Usione kuwa ni ajabu, kwa sababu unapoanza kuona kuwa ni ajabu, kuwa ni tatizo, kuwa ni nuksi, kuwa ni mkosi, kuwa ni balaa, kuwa sasa nimelogwa, unapoanza kuona kitu cha namna hiyo, ndipo hapo hapo ibilisi anapopata nini? Nafasi, na ndipo anapoanza kukuhubiria sasa. Mimi nina mkosi, una mkosi kweli wewe. Yaani wewe katika watu wenye nuksi ni wewe. Alafu na wewe unakubaliana naye, yaani kwa kweli mimi sijui nina matatizo gani, unajua sio mara ya kwanza. Sema yeye hii ilishai kupataga ni mara kama ya tatu hivyo sasa. Yaani mimi naona tu kama vile mimi nimeshindikana. Wewe kwa kweli hamna kitu. Wewe hata huko unakoendaga kuombaomba huko unapoteza muda tu. Hata mimi ninaona, yaani saizi natakiwa tu nianze tu kuwa ninakaa tu nyumbani. Yaani wewe, kwa hiyo wewe na shetani mnaanza conversation, mnakuwa marafiki, mnapatana. Kwa nini? Kwa sababu umeona kuwa ni ajabu. Umeona ni kuwa ni, yani umeona ni kitu kipya, umeona ni kitu. Biblia inasema usione kuwa ni ajabu, kwa maana ya kwamba ni nini? Kama kuna kitu cha namna hiyo kimetokea, unamwambia shetani, wewe ni mwongo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Najua umekuja hii ni mara ya tatu. Najua umekuja hii ni mara ya tatu, lakini hata hapa ninanyanyuka tena. Hata hapa ninatoka tena. Hata katika hili bado Bwana ni mteteaji wangu. Bado Bwana ni mteteaji wangu. Kwa hiyo anasema msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Msiba unaokupata kama moto, maumivu yanayokupata kama moto, usije ukafikiri ni kitu kinakuwa chepesi. Umeshawahi kupata maumivu yanayokupata kama moto? Maana yake yanateketeza kabisa nafsi yako. Yaani ule uwezo wako wa kustahimili unafanya nini? Unateketezwa. Uwezo wako wa kusimama unapotea. Unajikuta unaongea vitu ambavyo hakuna mtu alitegemea wewe ungeongea. Unajikuta unafanya maamuzi ambayo hakuna mtu alitegemea wewe ungefanya. Unajikuta unachukua hatua ambazo hakuna mtu alitegemea wewe ungezichukua. Watu wanasema jamani, kweli yule kaka ni wa kufanya hivi? Ndio. Jaribu lilikuwa kama moto. Lilikuwa kama moto. Akashindwa kustahimili. Akashindwa kustahimili. Lakini nini kilisababisha ashindwe kustahimili? Ni kwa sababu kwanza hicho kitu kilikuja kwenye maisha. Wale wanaofuatilia hata wanaoendesha magari waga wanaambiwa hata ukikutana na kitu kigumu barabarani usipaniki. Hakikisha unakuwa katika hali ya utulivu. Kwa nini? Kinachopoteza watu wengi sana ni dereva akipaniki. Dereva akipaniki. Ni kweli tairi la mbele limepasuka na una watu 50 huko nyuma. Maamuzi ya dereva ndio yanayoamua hatima yao watu. Maamuzi yake. Ni kweli kabisa, anaona kabisa, amesikia na anajua kabisa limepasuka na anaona gari linaanza kwenda hivi. Maamuzi yake ndio yanayoamua hatima yao wengine. Yeye akiona hicho kitu ni cha ajabu na kikamvuruga akili, kichwa na kila kitu, anaachia na huo steering. Gari itaenda kokote. Lakini kuna mabasi tairi imepasuka, lakini dereva alisema no way, hakuna namna hii gari itaanguka. Na akahangaika nayo mpaka akaokoa abiria wote. Kwa hiyo tatizo lilipokuja kwake, akikuwa kitu cha ajabu, alijua anatakiwa kukabiliana nalo. Natakiwa nikabiliane nalo. Wale wanaofahamu wale marubani wa ndege huwa pia wanaweza kuamua hatima ya watu wote walioko huko ndani. Sasa bora basi ni watu 50, ndege unakuta kuna watu 400 huko wanaendelea na maisha yao huko ndani. Zingine hata watu 800 wamekaa huko ndani. Alafu ghafla rubani anaona kitu ambacho hakieleweki. Anaona kitu ambacho hakieleweki. Kama lile tatizo litavuruga akili yake, mawazo yake, fikra zake, atafanya maamuzi ambayo sio sahihi na atapoteza abiria wote. Na atapoteza abiria wote.
Na ndio maana kukitokea shida wakati ndege inapotua, yule anayepongezwaga ni mtu mmoja tu, rubani, kwamba alifanya maamuzi yaliyosaidia watu. Alifanya maamuzi yaliyosaidia watu. Hakuona kuwa ni kitu cha ajabu. Wale wanaokumbuka ile ndege ambayo ilikosa mawasiliano hapa hapa Tanzania kule Bukoba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufanya nini? Wakati wa kutua. Si unakumbuka kilichotokea? Rubani akasema hiki sio kitu cha ajabu, kinaweza kutokea. Siwezi kutua nchi kavu, nitatua kwenye maji. Nitatua kwenye maji. Kwa hiyo haraka akatafuta njia nyingine. Lakini Ibilisi akileta tatizo likawa kama moto mbele yako, ukapaniki. Cha kwanza, milango yote ya solution huwa inafanya nini? Inafungwa. Milango yote ya solution huwa inafungwa. Hata kama wewe ni Mkristo safi, hata kama wewe unaendaga kanisani vizuri, yaani ukisharuhusu hilo jambo linalokuja mbele yako likawa kama moto kwako, likawa kitu cha kushangaza, cha ajabu, cha kukupanikisha, nataka nikuhakikishie unapotea. Na ndio maana utamuelewa mtumishi wa Mungu anaposema msione kuwa ni ajabu, msione kuwa ni ajabu hata kama huo msiba umekuja na kuwapata kama moto ili kuwajaribu. Hata kama hilo tatizo limekuja na kukupata kama moto ili kukuondoa kwenye nafasi, bado usione ni kitu cha kushangaza, bado usione ni kitu ambacho kinakuja kuzika. Katikati ya roho ya uharibifu, ona neema ya kushinda. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani katikati ya mabaya yaliyokusudiwa, wewe ona hatua nyingine, kwamba mimi ninajua Mungu ana njia nyingine. Siku zote Mungu ni Mungu wa njia nyingine. Mungu ni Mungu wa njia nyingine. Kilichomsaidia Ibrahim kukubali kumchinja Isaka ni nini? Na wakati anajua ndio mtoto wake peke yake aliye naye, amemsubiri kwa miaka 25, the only son ambaye yupo, na bado huyo huyo anatakiwa kufa. Nini kilimsaidia Ibrahim kuendelea na hiyo ajenda? Kwanza hakuona ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo hakikumpanikisha, hakikumvuruga. Kwa nini? Ukisoma kwenye Waebrania maandiko yanasema aliamini kwamba kwa kuwa ahadi ya Mungu ni kwamba atabarikiwa kupitia huyo mtoto, basi Mungu atamfufua tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ni kweli ninamchinja kama sadaka, na ni kweli atateketezwa, ni kweli atateketezwa, lakini ahadi ya Mungu inatimiaje sasa? Inatimiaje sasa? Ina maana akisha kuchinjwa kama sadaka, akisha kuteketezwa, what next? Mungu atamfufua na atamrudishia. Yaani kichwani kwake anaamini Mungu ni Mungu wa njia nyingine. He always have alternative. Siku zote ana alternative. Kwa hiyo usije ukakaa hapo unaona ndio msiba huo umeshatokea, unaona. Kwa hiyo wewe uko kwenye maombolezo, hata hujui hayo maombolezo yataisha lini. Kuna mtu anaombolezea kitu kuanzia Januari mpaka leo yuko anakiombolezea hicho hicho kimoja, badala ya amwambie Mungu naomba unifungue macho nione kitu kingine. Yeye bado yuko anaombolezea ile pesa aliyotapeliwa, bado yuko anaombolezea lile tatizo lililompata, bado yuko anaombolezea ule ugumu aliokutana nao, badala ya kumwambia Mungu ninaomba njia nyingine, ninaomba msaada mwingine, ninaomba hatua nyingine, nionyeshe biashara nyingine, nionyeshe mtu mwingine, nionyeshe namna nyingine ya cooperate. Lakini yuko pale pale anaombolezea kitu kile kile, ameshashikiliwa hapo na ibilisi anamwambia ni hapa hapa, wewe huwezi toka hapa, wewe kaa hapa hapa, huu mwaka sio wa kwako. Ninakataa katika jina la Yesu. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Bwana akupe njia nyingine, akupe neema nyingine, na umtazame kama Mungu wa njia nyingine. God always have alternatives. Siku zote Mungu ana njia zingine za kumsaidia mtu, ana njia nyingine za kumfanikisha mtu.
Jambo la kwanza likikwama, rudi mbele za uso wa Mungu, mwambie Mungu, hiki kimeshakwama, tuachane nacho, sitaki hata kinivuruge nafsi yangu. Nataka kuona namna unavyonisaidia kutoka hapa. Nitengenezee mazingira mapya, niinulie mtu mwingine. Ulisema utainua watu na kabila za watu kwa ajili yangu. Ninaomba mfumo mpya wa kunisaidia. Inawezekana akili zangu ndio zina shida, ninaomba unipe akili zingine, maana inawezekana nimelogwa kama Wagalatia. Mungu, ninaomba msaada utakaonisaidia ili niwe sawa sawa. Inawezekana akili zangu zimetiwa giza. Mungu, ninaomba unisaidie hizi akili zangu zianze kufikiri tofauti, zianze kuona tofauti, ili niweze kwenda kwa hatua ambayo Mungu anaitaka na kwa spidi ambayo Mungu anaitaka. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimesikia ndani ya moyo wangu mzigo sana wa kukusemesha kwamba Mungu ni Mungu wa njia nyingine. Mungu ni Mungu wa njia nyingine. Anayo njia nyingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ghafla unapoanza kumtazama kwa staili hiyo, ndipo milango inaanza kufanya nini? Kufunguka. Usipomtazama kwa staili hiyo, hiyo milango inaendelea kufungwa. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika juu ya kitu unachokitarajia. Kama hakuna unachokitarajia, hakuna kinachotokea. Lazima kuwe na unachokitarajia, lazima kuwe na unachokitarajia. Lakini kinatokeaje unachokitarajia akati huamini tena kwamba kuna lolote linawezekana tena? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo nitamani tutembee na msingi huo. Kesho tutakuwa na maombi maalum, lakini pia ninatamani tuingie ndani kidogo. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ananisemesha huku ndani, na kuna mtu Mungu anamsemesha na anataka kumvusha mahali, na Bwana anaenda kukuvusha katika jina la Yesu. Iko njia nyingine Mungu anataka kukupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa, lakini natamani twende mbele za Mungu wetu. Ni kitu gani ambacho kimekuja kwenye maisha yako ambacho maombolezo yake hayataki kukoma? Ni kitu gani ambacho kimekuja kwenye maisha yako ambacho huo msiba hautaki kuisha? Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimekuja kwenye maisha yako na kimefunga milango? Na kimefunga milango. Nguvu za Mungu zishuke tena ndani yako leo, na msaada wa Bwana uje kwa upya juu yako, kwa sababu jambo gumu linapokuja linaweza kufunga milango ya kiuchumi, linaweza likafunga baraka za familia, linaweza likafunga kabisa baraka za kustawi, baraka za kuongezeka, baraka za kuchanua. Ni mpaka we mwenyewe utakapoamua kuona tofauti na kufikiri tena tofauti na kumtazama tena Mungu tofauti. Naomba unyanyue mkono wako kwa Bwana, funika macho yako, sema: Bwana Yesu, damu yako ya msalaba inene mema kwa ajili yangu. Ninatubu mbele zako, maana inawezekana kuna milango uliifungua kwa ajili ya maisha yangu na mimi nikaifunga kwa kutokujua. Ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Yako mambo magumu niliyokutana naye, Ibilisi akayatumia kama mtaji wa kunizuia nisiendelee mbele, nisistawi, nisichanue, nisiongezeke. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo ninaita nguvu ya neema ya kunisaidia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila upinzani uliopata mlango ili kuzuia nisiendelee kuachilia ile neema, ile chemichemi ya baraka, ya mafanikio, ya kustawi, ya kuongezeka, roho yoyote inayoshindana na, inayopambana na ili kunizuia leo, kwa damu ya Yesu ninaibatilisha, ninaikataa kwa jina la Yesu. Nirejeshewe nguvu, nirejeshewe uwezo, nirejeshewe nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Za upinzani, achia jina langu, achia nafsi yangu, achia roho yangu, achia kibali changu, achia nafasi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, tunaachilia hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako ya msalaba juu ya kila eneo ambalo ibilisi amesimamisha upinzani, na huo upinzani ukawa mkubwa, leta kwenye nafsi ya mtoto wako huyu. Baba, tunaita hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya msalaba kupita kwenye hilo eneo ambalo shetani amemuonyesha haliwezekani tena, na huo ugumu uliokuja kama moto kuteketeza neema, kibali, nafasi ambayo Bwana umempa. Ninajua ndani yake umeweka utiisho, umeweka uweza, umeweka kibali, umeweka heshima, umeweka nguvu ya kumsaidia. Ninajua ndani yake umeweka majibu ya maswali ya watu wengi. Ninajua ndani yake umeweka utiisho. Oh Bwana, ninaachilia neema ya kuuisha. Ninakataa zile roho ambazo zimeinuka kwa ajili ya kufisha, kwa ajili ya kuharibu, katika jina la Yesu.